Nampashia mtumishi wa Mungu hii, na mimi nataka ni Mungu anisaidie kupitia hiki ambacho natotoa mimi na mimi nifanikiwe. Kwa sababu uko na kitu mikononi. Sinaeleweka vizuri hapo.
Nakuelewa sana. Tuongelee kuhusiana na ibada au mkutano ambao unakwenda kufanya hiyo siku ya Jumapili tarehe 30 ya mwezi huu wa tatu. Umealika makanisa mangapi au ni tangazo tu ambalo lilitoa online na kwenye mabango tofauti tofauti, au kuna watu special unatarajiwa wawepo hiyo siku ya Jumapili?
Sawa, makanisa, baadhi ya makanisa mengi hapa sijajua majina, na nimealika viongozi wao. Baadhi ya viongozi wao nimewaalika kwa kweli, na baadhi ya wale watu ambao nawafahamu nimewaalika. Na kuna kanisa, yani makanisa sijui majina, ndio maana kila kitu unajua mwanzo ni ngumu. Na nilibidi kwa sababu sijui majina makanisa, nilibidi sasa nichukue wale wachungaji wao ama wale waamini wao baadhi ya wengi nikawatumia maaliko. Ndio jinsi nilifanya mimi. Na pia tutakuwa na mtumishi wa Mungu ama watumishi wa Mungu wawili ambao wanatoka katika mji wa Missouri, Kansas City. Ni mtumishi wa Mungu Profete Jerome Maneno Alexandra. Ni mtumishi wa Mungu anatoka huko, na mwimbaji ambaye anaitwa Salumu Christophe.
Na mwimbaji
Wanakuja. Na hivyo wako njiani wanakuja. Yeah.
ndio itakuwa ni hatari.
Yaani patakuwa hatari. Ule mwenye atachelewa, ata vitu vingi vitampita kwa sababu atasikia tu historia. Na nataka kila mtu asisikie historia. Sana sana tena ndugu zangu hao ambao tuko nao Wakongomani. Sana sana ndugu zangu Wakongomani na Watanzania wanielewe, na wazungu vile vile. Waje kuona kwa macho ya nyama bila hata kuhadisiwa. Alafu ndo ataenda sasa watoke mitahani wazungumze neno gani. Hilo ndo naotaka mimi. Wasisikie halo, wasinifuate hata kwenye mitandao. Waje moja kwa moja kanisani, waje kuingia pap. Alafu waone. Ndo watakasa, ndo wakaa kwenye balance. Huyu kijana vipi?
Anakuja moto.
Ndio hivyo. Yaani mimi ni mtu ambaye anatumikisha huduma yangu katika njia ya matendo. Mimi sio mtumishi wa historia. Mimi ni mtumishi wa matendo. Kwa sababu Mungu aniokoa katika matendo.
Nikutoe kidogo nje ya mada. Nadhani we ni mtumishi na pia ni Mkongomani na Mbembe. Unaongeleaje situation ambayo inaendelea kule kwetu Kongo kuhusiana na vita, au Mungu aisha kuonesha kitu chochote kile? Una ushauri gani kwa serikali, wazalendo, FARDC? Hii ni kwa uchache tu, utanisamea kwa hilo.
Hakuna shida. Si nchi yetu. Na kule ndo nyumbani bana. Hata kama huko tunabadilisha mauraia ni makaratasi tu. Lakini damu ni ya Kongo. So naweza kazungumza kwamba kwanza mwaka huu ni mwaka wa mwisho katika vita vya Kongo.
Wow.
Kwa sababu gani nazungumza hivi? Watu wengi wameshafumuka akili. Zamani mitandao ilikuwa ni shida. Lakini jambo ambalo linaweza katendeka leo hapa Marekani, Kongo anaanza jua haraka kuliko sisi ambao tuko hapa.
Kuliko hata tena sisi ndio ipo kabisa.
Kwa hiyo ndio maana nasema hii ni mwaka wa mwisho katika mji wa Kongo vita. Na vita vikiendelea, sidhani kama hii vita itaisha haraka. Kwa sababu huu ndio mwafaka wa mwisho. Hapa ni kusuka ama kunyoa. Na kuhakikishia tena nasema hivi, huu ndio mwaka wa mwisho wa nchi ya Kongo vita. Na vita vikiendelea, sidhani kama vitakwisha.
Hii tuseme ndio last chance ya watu wa Waingereza wanasemaga.
Yes. Yaani hii ndio mwaka wa mwisho wa damu ya Kongo kulia. Huu ndio mwaka wa mwisho. Mwaka wa kesho kutakuwa mabadiliko makubwa sana.
Watu ndio tutaanza kuwekeza baraka sasa na Fizi kwa ujumla.
Yaani hapo sasa mambo atakuwa elengi. Mambo atakuwa shwari. Nakwambia tena kwa kisha tena tarehe za leo, nakwambia hivi. Kongo ikiendelea vita huu mwaka, kama huu mwaka ikifika mwaka kesho vita vikiendelea, useme vita ishaka.
Maana ni miaka 30 vurugu bado zinaendelea. Sisi sote hivi ni wakimbizi.
Yes. Na tumekomalia katika ukimbizi ni vile vile.
Tumeteseka sana.
Yeah, trop c'est trop. Trop c'est trop. Na Mungu alisema hakuna jambo linapokosa mwisho wake. Na hakuna ncha inapokosa mwisho. Ni lazima vita vya Kongo viishe.
Sasa mtumishi, tumeongea mengi, sijui kama umetuandalia neno kidogo leo au
Ya, neno lipo kwa ufupi.
ndio.
Nataka tusome kitabu cha Isaya, Isaya 1 na mstari wa 18, ndio teme ambayo tuko nayo. Isaya 1 na 18 nasema hivi: Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Ina maana nataka kusema nini? Inataka tuelezea njooni, hawezi kujua matatizo ambayo niko nayo kama sijazungumza na wewe. Na hawezi kujua matatizo ambayo uko nayo kama hujakutana na mtumishi wa Mungu. Kwa sababu sisi watumishi wa Mungu tuko tofauti na madokta. Dokta mpaka aingie kwenye examen, angalie kamera inaendaje, mtu ajue. Sasa sisi tunasikia tu kupitia Roho Mtakatifu pekee anatuelezea jinsi mtu alivyo, na tunakutabiria jinsi ulivyo, na tunakuongelea jinsi ulivyo. Na ukienda hata kwa Israeli kwenda kupima unajikuta nyali nyile ile ambayo tunakuelezea. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tuko juu kuliko madokta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Mungu asifiwe.
Ya, kwa hiyo nakwambia kwamba hii neno nakwambia njooni tusemezane, kwa sababu tukizungumuza tutajua jinsi gani ya kutatua tatizo ambalo uko nalo. Tutajua jinsi gani ya kukufundisha jinsi gani ya kujua kuomba. Tutajua jinsi gani ya kuweza kujipanga vizuri su maisha ya kiroho kama vile maisha ya kimwili. Kwa sababu baadhi ya wengi sana wanaumia kitu hiki kimoja. Wakishaokoka wanaweka kazi ya Mungu 70 na kazi ya kimwili 30. Ina maana moja 70, ingine 30. Hiyo sio vema.
Ni kosa.
Ni kosa la jinai.
Yaanze kuwa 50-50
Yes. Kwa sababu Mungu, huu Mungu ambaye tuko naye, huu Mungu ambaye tunamwomba, anapendaga mtu ambaye yuko na akili. Mungu hapendagi zezeta. Na hata Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna mtumishi mwenyewe alikuwa zezeta. Kwa sababu wote walikuwa kwa strong, wana akili. Unaona? Kwa hiyo kazi ya Mungu ni lazima uweke 50 na kimwili uweke 50. Sasa wewe ukisema kwamba kazi ya Mungu hiyo 70, kazi ya kimwili hiyo iwe 30. Sasa kipindi wenzako wanachanga ule mchango wa pale kanisani, wewe utatoa nini?
hata kitu.
Aha. Kwa hiyo ndio na lazima tu 50 na huko 50, kwa sababu mwili nao unahitajika ufanye kazi. Mwili nao unatakiwa mashughuli za watoto. Mwili nao unatakiwa shughuli za kimwili. Umeelewa? Sasa hizo shughuli ukisema kwamba mimi ndo nashinda tu maombi mkanisa kila siku kila siku, ina maana hujui kile uko unafanya.
Ni uvivu.
Uvivu wewe. Mungu mwenyewe alifanya kazi. Sasa je wewe?
Ina maana watu wa maombi si mabaya, lakini sweti ndo kila siku.
Wale ambao naweka kama ndugu zetu ambao siwezi kutaja sehemu ambao wapo. Kuna sehemu ambao ndugu zetu ambao wameshajichukulia maombi ndo maisha. Sio. Maombi ni njia ya maisha, lakini sio maisha. Maisha ni kutatua. Maisha ni kutatua. Sasa unajikuta mtu kama ndugu zangu wengi hapa nyumbani wakuwa na washauri wameshajigawa kwamba wakitawa mtu anafurahi sana yeye aende kuchunga yule mtawa, alafu wao wanamlipia nyumba tu. Ha, watu wapo hapa hapa Amerika, wapo hapa hapa. Ni watu ambao nilikuwa na washauri juzi tu, nikamwambia hivi unaweka ulele mama na hapo kesho ndoa zenu zitaharibika. Kwa sababu haitawezekana wewe ukaa na mtawa halafu bwana wako bado anakuhitaji. Na huyu mtawa ambaye anakaa kwa mtawa unajikuta anatoka na mimba. Umeelewa eti? Kwa hiyo tu na vitu vingine tu namuogopa Mungu na tuheshimishe kazi ya Mungu, iwe na respect. Kwa sababu unapoweka katika mikakati mizuri katika kazi ya Mungu unakuwa unaboresha. Watu wengi wameharibu kazi ya Mungu kwa sababu hii kuweka ile picha kimaombi. Na watu baadhi wengi ambao wanapenda maombi ni wale ambao wanapenda limba. Ngoma tu. Na anapoanguka anguka hautajua kama ni mapepo ama anajua Roho Mtakatifu. Mpaka kiniko ndani ndio atakueleza hii ni photocopy na hii ni original. Kwa hiyo naweza kashauri ndugu zangu wao wanaweka 50-50 kwa sababu utabalance, utajua hichi ni cha kweli na hichi sio cha kweli. Sasa
Juu tena Mungu anasema eti asiyefanya kazi na asile.
na asile asiyefanya kazi na asiyefanya asile. Sasa wewe unasema utashinda kila siku maombi, wewe ndo mafungu kila siku, familia yako inaathirika, kesho ndoa yako inaharibika, unaanza kulaumu Mungu eti ameharibu ndoa. Mungu ameharibu ndoa kivipi? Wakati wewe mwenyewe ndo unaharibu ndoa yako. Watu wengi, wasichana wengi huko state ambao naweza kukuhadisia leo hapa, sitaki kutaja ma state. Mabinti wengi hawafanyi kazi. Mabinti wengi wamesha kakaa na makanzu tu, makanzu, makanzu kuliko kufanya kazi. Kuvaa kazi ndo Kristo, ndo lokole. Yeah. Kwa hiyo naweza kuambia kwamba tufanye kazi ya Mungu katika njia yake na ukweli tu. 50-50. Kwa lazima si wenyewe tunakesha.
Na tupige kazi kwa makamu.
Sisi wenyewe tunapiga mkesha, tunaanza saa 12, tunarudi hapa nyumbani saa 12 tena asubuhi. Tunakesha katika makazi. Na hii kazi ya Mungu tena tunaichapa kweli kweli. Na usifikie labda nikiwa kwenye company labda ndio utakuja kunisumbua tena kupigia fire moja kwa moja pale pale. Mimi sinaga kesho wala kesho kutwa. Mimi nakuwa hata hapo hapo unapo nilikuwa unaongea na wewe hapo hapo. Maombi yanaanza hapo hapo, sisubiri kesho. Eti subiri kesho ndio utakufanyia kipindi. Hapana.
Hatujui siku wala saa, muda wowote tu kazi inafanyika.
Yaani hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Ndio jinsi ninavyokuaga mimi. Kwa hiyo huduma ya Mungu ni ya mzuri sana.
Asante sana. Labda unaweza kuwa na maneno ya mwisho kuambia watu ambao watapata nafasi ya kuja kesho na watu ambao labda hawatapata nafasi wa kutafuti kupitia labda mitandao ya kijamii, kwa sababu ni kitu tunaenda kidijitali, mitandao ya kijamii ya ministry yako wewe binafsi, labda kutakuwa na utaratibu wa mafundisho aidha huu mkutano kuonekana live au wakutafute kupitia nini kwa wale ambao watafanikiwa kuwepo.
Cha kwanza naweka namba zangu wazi za simu. Namba zangu ni 5 1 5 8 5 8 6 8 3 6. Hizo namba zangu. Napatikana ku Facebook Mokili Shabani. Napatikana ku TikTok Mokili Shabani. Napatikana ku YouTube. YouTube naweka.